Naam, karibu tena. Mfalme na Malkia wa Uingereza wanatarajiwa kuzuru taifa hili wiki hii. Mfalme Charles wa Tatu anatarajiwa kugusia maswala ambayo makao ya kifalme ya Buckingham yametaja kuwa maovu yaliyoshuhudiwa wakati wa ukoloni wa Uingereza humu nchini. Na huku taifa likitayarisha kuwalaki matakwa ya msamaha kwa umma kutokana na ukatili uliofanywa wakati wa utawala wa kikoloni na mengine yaliyofanywa na wanajeshi na makampuni ya Uingereza yameanza kuchipuka. Huyu hapa John Jacob Kioria na maelezo zaidi kuhusu ziara hiyo rasmi ya kwanza ya mfalme huyo katika nchi hii ya Jumuiya ya Madola tangu atawazwe kuwa mfalme.
Na Malkia Camilla wanatarajiwa kuwasili humu nchini wiki hii kwa ziara rasmi ya siku 4. Katika ziara hiyo, mfalme huyo atazuru makavazi yaliyotunukiwa hadhi ya kuhifadhi historia ya Kenya na kuweka shada la maua katika bustani ya Uhuru, pamoja na kuzuru eneo ambako uhuru wa Kenya ulitangazwa mnamo mwaka 1963. Aidha, anatarajiwa kuzuru kaunti ya Mombasa ambapo atakutana na viongozi katika eneo hilo na kushuhudia baadhi ya miradi ya maendeleo inayofadhiliwa na Uingereza. Huku mazungumzo baina yake na Rais William Ruto yakitarajiwa kuangazia pakubwa tatizo la mabadiliko ya hali ya anga na usalama wa kitaifa, kasri la Buckingham linasema viongozi hawa pia watazungumzia kile walichokitaja kuwa maovu yaliyoshuhudiwa wakati wa ukoloni wa Uingereza humu nchini. Na huku mfalme akijitayarisha kuja humu nchini, tume ya kutetea haki za kibinadamu ya Kenya inamtaka aombe msamaha kwa umma.
We call upon the king on behalf of the British government and people to issue an unconditional and unequivocal public apology, as opposed to the very cautious, self-preserving and protective statement of regrets for the brutal and inhuman treatments inflicted on the Kenyan citizens during the entire colonial period from 1895 to 1963 and thereafter to date. Such an apology is a critical step in acknowledging the pain and the suffering of the people of Kenya.
Vile vile shirika hili linataka viongozi hao kuahidi kwamba Uingereza itagharamia fidia ya wahasiriwa wote wa ukatili ulioshuhudiwa wakati wa ukoloni.
We further demand effective remedies for the atrocities committed to the different groups in the country. This should be in line with the aforementioned UN principles and guidelines, which provide supporting, among others, a number of initiatives.
Ingawa Mfalme Charles amefanya ziara tatu rasmi hapo awali nchini Kenya na pia faragani, hii ni ziara yake ya kwanza kama mfalme nchini Kenya na katika taifa la Jumuiya ya Madola. John Jacob Kioria, Darubini.